Kiongozi, hebu subiri kwanza. Mbona kila tunapopita maduka amefunga? Au wanajua eh? Yaani haiwezekani duka la kwanza limefungwa, la pili limefungwa, la tatu limefungwa.
Mwanangu, hadi mimi mwenyewe sasa hivi nishachoka. Si kuna mtu huaga anawaambia kwa si TRA tunakuja, si ni vipi?
Sasa hapa nikwambie cha kufanya hapa. Hapa leo hii mbinu hii. Si tukamate hata bodaboda.
Bodaboda? Ile hiyo sio kazi yetu.
Amna namna sasa uone tushatoka kapa, yani gari bodaboda si tukamate. Hicho ndio kilichobaki kiongozi.
Sikia. Sikia, wote wenzetu huko mbele. Yaani tukakutana naye ndio huyo huyo. Sisi tunaishi naye.
Chochote chochote tutakachokutana nacho tudili nacho baridi.
Ndio hicho hicho tunaishi naye.
Kiongozi.
Karibuni.
Asante. Hatuna muda wa kupoteza. Mimi naitwa Mr. Nelson. Sisi ni TRA. Unaweza kujitambulisha Mr.?
Kwa jina naitwa Abdul Mohamed. Sisi ni TRA.
TRA. Nyie mnajishughulisha na nini TRA?
Wewe hujui maana ya TRA ni nini?
TRA ni nini manake? Sijui.
Hujui? Una leseni ya biashara hapa?
Leseni? Mimi nalipa kodi hapa.
Kiongozi. Huyu jamaa bado tena kama anazingua.
Tunaomba leseni yako ya biashara.
Mimi hapa sifanye biashara, mimi nauza.
Tunaomba leseni ya biashara. Subiri, wewe ndio mwenyewe hii ofisi au ni nani?
Mimi ndo mwenyewe.
Tunaomba leseni.
Leseni ya nini?
Au labda hajaelewa. Ngoja tukaeleweshe. Sisi ni TRA. Wale ambao tunaokotaga mapato huku mtaani. Tunatoka zetu huko, maduka yote yamefungwa. Sema wewe ndio hujafunga. Sasa tunaomba leseni yako ya biashara. Wewe una leseni ya biashara?
Leseni nayo.
Unayo?
Tunaomba basi tuione.
Tunaomba basi.
Maana unatupotezea muda yani. Tunaenda na muda, tunaenda mbali. Tunaomba leseni.
Hebu vitambulisho viko wapi kwanza? Siwezi kutoa leseni yangu.
Vitambulisho vinahusiana nini? Sisi tunaomba leseni yako ya biashara.
Inawezekana ni nyie ni wahuni, sio TRA. Nataka nione kadi zenu. Nyie ni TRA au ni kina nani?
Hivi unajua tunaweza tukakufungia hapa.
Jaribu uone.
Huyo mama anaongea ujeuri.
Nyie ni TRA kweli nyie? Mbona sura za kiuni hizi?
Tunaomba leseni yako ya biashara. Hatutaki maongezi mengi, sawa?
Wa bro,
Tutakula ndizi zote hizi sasa hivi.
Sawa, lete leseni.
nitakupiga na nyanya mimi sasa hivi. Mimi nitakupiga na nyanya. Mimi si oa.
Tunaomba leseni basi kwanza.
Leseni ya nini?
Ya biashara.
Biashara gani?
Wewe unafanyaje biashara bila leseni?
Hii ni biashara, nauza nyanya.
Tunaomba nini leseni yako ya nyanya.
Huyu ana leseni kiongozi, tufunge ile.
Duka. Ngoja kwanza usifunge. Inawezekana akawa nayo. Sema anazingua tu.
Wewe funga uone.
Tupe leseni basi.
Leseni ya nini?
Wewe bwana sio muelewa babu. Sisi tunataka leseni ya biashara. Hatutaki maongezi. Au uelewi Kiswahili ngumu. Wewe kabila gani kwanza? Huyu jamaa si sijui muha huyu.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Wa kiongozi unamuelewa kweli?
Hii ndio leseni ya biashara. Kwanza huyu ni wewe kweli?
Wewe ni nani? Unaona mwanamke huyu? Si wa kiume huyu?
Sasa unatupeje kitambulisho cha kupiga chakula sisi? Cha hii kitambulisho cha CCM sijui. Unajua maana ya leseni ni nini?
Huyu anakuwa mtoto wa mama eh? Huyu si mtoto wa mama. Hebu.
Sawa, basi sikia. Duli. Kama una shilingi ngapi hapo? Ili kwa sababu wewe leseni una.
Hivi nyie mnaijua vizuri kweli nyie?
Wewe una shilingi ngapi hapo? Wewe ni ambayo unayo wewe.
Sikia, nyie mnaijua vizuri kweli? Mmekuona kwanza hiki cha nini hiki?
Hizi sawa, hichi si hatuna shida nacho. Je, hapo una shilingi ngapi tumalizane na wewe? Maana una leseni ya biashara, una ujiongeze.
Alafu mfanya biashara yenyewe muone cheko mlivyovaa.
Una chochote.
Sasa umevaaje hivyo?
Yaani hapa sisi tukisema tukomae tunakufungia hapa hata miezi 6 mpaka upate leseni ya biashara. Jipange hapo una shilingi ngapi? Una chochote kitu tuondoke sasa. La sivyo tufunge, tupige simu makao makuu. Wewe una shilingi ngapi?
Neli. Hao watu kama wanatafuta tu matatizo. Huyu kama vipi tuachane naye. Kwanza anaonekana ni mtoto wa mama huyu.
Tuachane naye wapi mwanangu? Ule unaona wewe ni leo tulivyoishi.
Huyu mtoto wa mama.
Mimi hapa mimi siwezi. Duli. Duli.
Mwana CCM huyu.
Tuondoke bwana, haya yanatutosha, tumeshakosa.
Shika.
Chukua kitambulisho chako hicho.
Tunaenda kula.
Tunaenda kula haya madude. Utajua nini maana kutafuta leseni ni nini.